Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili, karibuni tena katika kipindi chetu kizuri kwa siku yetu ya leo ya Jumamosi. Kipindi kikiwa ni Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia muda ni kama huu kuanzia pale saa 3 kamili usiku mpaka pale saa 4 inshallah kamili usiku, na masiku yenyewe ni leo Jumamosi, Jumapili na kesho na siku ya Jumatano. Kwa hiyo kinakujia kwa ajili ya lengo hasa la kujaribu kuendelea kukumbushana, kuelimishana katika yale ambayo pengine hatuyafahamu vizuri katika masala ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Tunakaribisha maswali kwa washiriki wote ili tuweze kusaidiana. Naam, mpendwa mtazamaji, bila kupoteza muda tunaye msikilizaji. Halo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdurrahman kutokea Zanzibar.
Sheikh Abdurrahmani. Naam, swali lako Sheikh Abdurrahman.
Naam, mimi swali langu mie ni kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mafumo ya hadithi kule kwamba amali ya mwanzo ambayo mtu ataulizwa siku ya Kiyama ni swala,
Naam.
na kama swala imekamilika basi na amali nyingine zote zinatengenea.
Mashallah, naam.
Sasa swali langu mimi linakuja hapa, pengine kuna mtu katika umri wake pengine wa miaka 40 ndio mtu anaanza kuswali.
Ndo
Katika miaka 40
anaanza kuswali baada ya kufikisha miaka 40.
anaanza kuswali miaka 40, pengine Allah hakumpa taufiki huko nyuma, lakini kuanzia miaka 40 akaribu na swala mpaka kufa kwake. Sasa je, mtu kama huyu katika hicho kipindi cha nyuma cha swala ambazo zimemfutu inakuwaje? Au ndo hukumu yake inakuwaje mtu kama huyu?
Yaani ameanza kuswali tangu akiwa na miaka 40 sasa. Si ndio Sheikh Abdurrahman?
Yaani katika umri wake chini hakuwa kuswali, lakini ile kuanzia miaka 40 huku na kwenda juu pengine.
Yaani hapana, yani mwisho ongeza sauti kidogo alafu hapo mwisho unasema yani ameanza kuswali akiwa na miaka 40, si ndio?
Unifahamu? Ehe, yani ndo anaanza.
Ah, okay, nimekupata vizuri. Inshallah fanya subira, baada ya muda mchache inshallah nitakujibu Sheikh Abdurrahman.
Sasa utafahamu?
Naam, nimekufahamu vizuri.
Na swali
Ehe.
jingine ni kuhusu mtu pengine alikuwa anafanya maovu mengi sana katika umri wake.
Ndio. Waliyadhu billah.
Sasa akaadhimia kuacha yale maovu, lakini pengine kila akiadhimia yeye kuacha haachi, mpaka mwisho akajiwekea nadhiri yeye kwamba pengine nikilifanya kosa fulani bana, mimi Mungu nifanye hivi, ili kuweka azma kwamba asifanye tena lile kosa.
Ndio. Ndio.
Fahamu?
Ndio.
Sasa mtu kama huyu baadaye akaja akafanya tena lile kosa, na kati pengine ashaweka nadhiri, pengine kama akafanya, pengine Mungu amfanye kitu fulani, lile kosa akaja akalifanya.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu kama huyu afanyeje pengine ili kupengua hiyo nadhiri yake, au inakuwaje kwake?
Okay. Basi inshallah nimekupata swali lako, fanya subira inshallah baada ya muda mchache nitakujibu.
Naam, ni hayo inshallah.
Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu na huyo ndugu yetu Abdurrahman wa kule Zanzibar ametufungulia na maswali yake hayo mawili. Ni kipindi kizuri kinachokujia katika masiku haya. Alo mtazamaji? Alo.
Halo, asalamu alaikum.
Naam, assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Adam Bakari kutoka maeneo ya Kilombero.
Aha. Karibu, una swali gani?
Swali langu shehe, nataka nijue kitu kimoja.
Naam.
Je, nyuma ya nyumba yangu naweza nikaweka makazi ya kuzikia?
Nyuma ya nyumba yako unaweza kuweka nini?
Yaani kuweka makazi ya kuzikia, yaani maziara, kuzikia maziara.
Kuzikia maziara. Yaani ni kitu gani? Maziara ni kitu gani kwanza?
Yaani makaburi, maanake yaani makaburi ya familia yangu nikawa nazikia kwenye nyuma ya nyumba yangu.
Makaburi ya watu wako alafu mkazikana nyuma ya nyumba yako, sio?
Yaani familia yangu, maanake familia yangu, yaani nikijitenga na watu wengine kama makaburi ya kawaida, nikaamua kuja kuzikia kwenye uwanja wangu mwenyewe.
Okay, kwa nini mnaita maziara kwanza nifahamu hapo?
Naam.
Kwa nini umeita maziara?
Labda tu kukosea kwa kauli, kwa sababu ndio hivyo.
Okay, basi vizuri inshallah. Basi fanya subira, baada ya muda mchache Sheikh Adam nitakujibu inshallah.
Yeah.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali yenu na haya ni maswali mawili ya ndugu yetu Abdurrahman wa kule Zanzibar na Adam. Naam, tunaendelea kupokea maswali. Halo mtazamaji? Halo? Oh, mpotea hewani huyo. Tunaendelea kupokea. Halo mtazamaji?
Hello, salamu alaikum.
Halo? Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Ongeza sauti, sikusikii, uko mbali sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Faraji Ali.
Nani?
Niko Dar es Salaam Msasani.
Unaitwa nani?
Faraji Ali.
Oh, Faraji Ali, Dar es Salaam.
Ndio, Msasani.
Msasani. Okay, swali lako?
Swali langu nitaka kufahamu, unapokuwa unamswalia Mtume pale mmeweza kuswali, naona kuna wengine wanyosha mikono alafu wanafuta uso, na wengine wanyoshi. Sasa sijajua kati ya hao inakuweje, ni sawa au kuna tofauti? Ni hilo swali langu.
Kumswalia Mtume na kufuta usoni au kuomba dua na kufuta usoni?
Yaani mmeweza kuswali tayari, alafu kuna ile Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad,
Ah, huko unafuta uso. Okay.
unafuta uso. Na wengine wanaonyesha mikono kila anapotaja Muhammad wanasema sallallahu alaihi wasallam, anaweka mikono usoni, na kuna wengine hawaweki.
Okay, okay, nimekufahamu.
Baina ya hizi mbili inakuwaje hapo? Ndo nataka nifahamu.
Basi nimekupata vizuri Sheikh Faraji. Una swali jingine?
Naam, hapana, sheikh wangu ni hilo.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunakuwa na vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni cha kupokea maswali, alafu baadaye tukipata mapumziko tunakuwa tunakuja katika kipindi cha pili cha majibu. Naam, halo mtazamaji. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Shani Mohamed tokea Amani Kilombero.
Mashallah. Swali lako Sheikh Salim, majina wangu.
Nasema hivi,
Ndio.
tunaambia tuna visujudu
Naam.
pale chini hapa, kitu hapa ni kuna sujudu pale isikuwa kitambaa. Sasa wanawake tunaviswali na nikabu inakuwaje?
Umeniambia unaitwa nani kwanza?
Shani Mohamed.
Salim.
Shani Mohamed.
Shani. Oh. Nifikiri Shani Salim. Ah, okay, kwa maana kusujudu katika nikabu sio?
Na pale na ina kwa nikabu inakopo juu.
Ah, okay. Basi nimekupata vizuri swali lako ukti nani Shani. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Haya.
Okay, naam. Tunaendelea kupokea maswali yenu. Tulikuwa tunasema ni kipindi chetu tunakuwa na vipindi viwili, yani kipindi cha kupokea maswali alafu tumepata mapumziko mafupi, tukiwa tunarejea tunakuwa na kipindi cha pili cha kujibu maswali. Halo mtazamaji.
Hello?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi sasa Sheikh?
Alhamdulillah, unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Saidi, niko Burundi.
Okay, Saidi Burundi. Swali lako Sheikh Saidi.
Nilikuwa nataka kuulizia swala ya istikhara huwa inaswaliwa vipi?
Swali ya nini?
Nilikuwa nataka kuuliza swala ya istikhara huwa inaswaliwa vipi na ina rakaa ngapi na dua yake ni ipi?
Ah, okay.
Swala ya istikhara.
Mashallah. Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Inshallah nimekupata vizuri Sheikh Saidi na swali lako hilo, inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam, tunaendelea kupokea maswali na huyo alikuwa ndugu yetu. Halo, halo.
Assalamu alaikum.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naongea na Mfaume, niko Songea.
Mfaume. Na swali lako Sheikh Mfaume.
Kuna mtu anaswali swala tano lakini amejichora mwilini mwake. Je, udhu wake unakuwaje na swala yake ipoje?
Amejichora nini?
Tatuu.
Ah, tattoo.
Amechora tatuu katika mwili wake, yani mikononi, alafu anavutia udhu na swala yake inakuwaje?
Hivi tattoo inakuwa inaweka tabaka kama vile unavyopaka piko labda hivi. Hayo kama ihina.
Pigo ile si inatoka sasa, kuna rangi ambayo ukichorea tatuu kama kovu na maji yanapita juu.
Ne. Ah, yani inaweka tabaka, yani unaweza ukakwangua ikatoka kitu kama tabaka fulani bila kitu kilichoganda kama vile.
Yani tatuu ukisema kwa nguo ina maana utatoa ngozi yani.
Ah, utoe maana okay, sawa nimekupata.
Utatoa ngozi.
Ah, okay. Basi inshallah fanya subra Sheikh Mfaume, nitakujibu inshallah.
Inshallah, shukrani.
Afwan. Naam, tunaendelea kupokea maswali yenu na ni kipindi kizuri cha Uliza Ujibiwe. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Umu Yusuf kutoka Iringa.
Umu Yusuf Iringa. Naam, Umu Yusuf, swali lako?
Swali langu niliuliza Jumatano, lakini Allah hakukadiria kupata majibu. Wakati shehe anaanza kunijibu ikaonekana mawasiliano yamekatika.
Oh, pole.
Niliuliza kuhusu kutaka fadhila, kupata fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwenye kitabu kile kidogo cha nyiradi mbalimbali kuna pahala imeandikwa, mnaposikia mlio wa jogoo mtake fadhila za Mwenyezi Mungu, na mnaposikia mlio wa mbwa ama punda ombeni hifadhi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nilikuwa naomba kufahamu jinsi ya kutaka fadhila za Mwenyezi Mungu, maneno gani hayo ya kusema na hifadhi ni maneno gani?
Jogoo na nani? Umesikia sauti zako? Sikia jogoo na nani? Punda, mbwa?
Na mbwa, mlio wa mbwa au punda, lakini mlio wa jogoo ndo tumeambiwa tutake fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na mbwa.
Mlio wa mbwa au punda hifadhi.
Na mbwa hifadhi. Okay, inshallah fanya subira wakati Umu Yusuf, fanya baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah, shukrani.
Barakallahu fiki. Naam, huyo ukti Umu Yusuf wa kule Iringa. Naam, tunaendelea kupokea maswali yenu. Halo mtazamaji.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Naitwa Huseni, nipo Kilimanjaro.
Hussein Kilimanjaro. Naam, swali lako Sheikh Hussein.
Mimi na maswali mawili.
Naam.
La kwanza ni mimi huku msikiti ambao na swali
Ndio.
siku ya Ijumaa huwa yani wana desturi ya kuleta kunuti kila Ijumaa, kila Ijumaa.
Ile kunuti katika swala.
Sasa kwenye swala ya Ijumaa
Kwa sababu gani wanaleta kunuti?
hamna sababu yoyote, ila ni kama desturi yao hivi.
Ni kama ile ya alfajiri. Yaani kama ile ambayo tumezoea sala ya alfajiri inaletwa
Sasa wao wanaleta kwenye ile rakaa ya mwisho swala ya Ijumaa
peke yake kila siku.
kila Ijumaa.
Okay.
Sasa mimi kama maamuma naogopa kufuata kitu ambacho yani ile kuzusha naogopa.
Kweli kabisa.
Kwa mimi nifanyeje? Yani kama maamuma nifanyeje?
Umejaribu kuwauliza yani kwa nini wanaleta kunuti katika kipindi hicho?
Nifuate au nisifuate?
Na alfajiri je, wanaleta?
Asubuhi wanaleta pia, ila Ijumaa ndo huwa desturi, yani ni kawaida sana.
Imekuwa desturi vile vile. Okay. Umejaribu kuwauliza?
Kuuliza wanasema wao ni wamezoea, wanasema kwamba ni desturi yao tokea zamani.
Okay. Basi khairi inshallah. Nimekupata vizuri Sheikh Hussein, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV. Tuna mambo mengi sana katika dini yetu ambayo yameongezwa. Halo, halo mtazamaji. Halo. Halo. Oh, amepotea hewani huyo. Tunaendelea kupokea maswali. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Musa bana, habari yako?
Musa.
Naitwa Musa bana, habari yako shehe?
Uko wapi shekhi wangu? Samahani kwanza. Uko wapi? Au Sheikh Musa, naona kama hali yake ya afya sio nzuri kidogo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Muhammad Abu Bakar, Napiga kutoka Saudi Arabia.
Mashallah.
Nimetaka kuuliza swali Allah yatik afya. Nataka kuuliza swali kama mke wako haswali kwa swala on time, anaswali kama swala moja kama alfajr, alafu swala zingine aswali. Sasa nimpe nasiha gani kama afate swala vizuri? Hukumu yake nini?
Umpe ufanya nini kidogo, rudia hapo.
Nasema nimpe nasiha gani kwa sababu afate sala inavyotakiwa kuswali on time na hukumu yake nini?
Yaani kama atakuwa haswali maana yake, si ndio?
Na
Kama atakuwa haswali swala zote na hakusikilizi maana yake, si ndio Sheikh Muhammad?
nasema kama haswali, anaswali swala moja alafu swala nyingi, aswali, anaswali swala moja, sala zingine aswali hivyo, inategemea kwa siku yani, mara nyingine aswali sala yoyote kwenye siku nzima.
Oh. Okay.
Sasa hukumu yake nini? Na
Basi nimekupata Sheikh Muhammad, fanya subira, baada ya muda mchache inshallah nitakujibu.
ndio.
Naam, tunaendelea kupokea maswali yetu, maswali yenu. Tupate simu moja tu kwa sababu ya muda nao umetukimbia. Tukipata simu hii basi tutakuwa tumefunga kipindi cha kwanza cha kupokea maswali. Halo mtazamaji? Amepotea hewani, bado tunasubiri swali moja, tukilipata hilo. Halo, halo mtazamaji?
Halo.
Halo, naam. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Unaitwa nani na uko wapi?
Sasa ni Faraji Ali, nimerudi tena.
Nani?
Faraji Ali, nimerudi tena.
Oh, Faraja. Haya, fursa yako imebahatika.
Naam, naam. Kuna swali ambalo nilikuwa nimelisahau.
Naam. Ndio.
Unapokuwa una swali kuna kuazini ani adhana na kuna kukimu swala.
Sawa.
Sasa je, nikiwa nyumbani labda nimepitwa na kipindi cha jamaa au mazingira ambayo naswali mwenyewe peke yangu, kuna ulazima wa kutoa adhana ndo nije niswali sala au naweza nikakimu tu moja kwa moja nikaswali na kuswali? Ndio swali hilo.
Okay, basi nimekupata vizuri swali lako Sheikh Faraji. Fanya subira inshallah.
Faraji Ali,
Naam, Faraji Ali. Fanya subira, baada ya muda inshallah nitakujibu.
inshallah. Asante.
Barakallahu fik. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, hapo tutakuwa tumemaliza kipindi chetu cha kwanza. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutasikiliza majibu ya maswali yenu.
Sana ujibiwe wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe
Marhaban, marhaban, marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka. Hajj, Quran, Sira na Fiqh.
Naam.
Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qur'ani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Mwaka wa 1443 Hijri, Africa TV tumerudi tena kwa kishindo.
sana ujibiwe wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni sasa kwa kuangalia majibu ya haraka haraka ya maswali yenu. Kutokana na muda wetu kidogo umekuwa unakwenda haraka, Na maswali yetu ni mengi kidogo, basi tutajitahidi tumie muda ambao tuliokuwa nao ili tuweze kujibu maswali yote. Swali letu la kwanza lilitoka kwa ndugu yetu Abdurrahmani wa Zanzibar. Anasema swali ni jambo la mwanzo na kwamba inatakiwa kuswali, na hicho kitu swala ndio ambayo itakaulizwa mja siku ya Kiyama, na mambo mengine hayataulizwa bali itaulizwa swala. Kwa maana swala ikiwa nzuri, basi na mambo mengine yote itachukuliwa ni mazuri. Taban, kwa kweli kabisa, kama mtu anaweza kudumisha swala, hawezi akadharau saumu, hawezi akadharau zaka wala hija kama atakuwa na uwezo. Kwa hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo ndivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Sasa swali lake lilikuwa linalenga sasa, je, ikiwa mtu hakuswali miaka yake yote, lakini biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala akampa tambihi akaanza kuswali pengine akaanzia miaka 40. Sasa hii miaka mingine yote itakuwaje? Alislam yajubu ma qabla wa yaghfir la. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu bwana ulivyo unafuta madhambi ya nyuma ikiwa mja tarajia kwa Mola wake. Yani aliyesilimu hata akiwa na miaka 80 akasilimu leo, Uislamu unafuta madhambi yote. Mtu alikuwa ni muuaji, mzinifu, ameacha swala miaka yote iliyopita, lakini leo 40 hii amepata tambihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemzindua, ameanza kufanya ibada, ndio sasa anaanza kutoa zaka zake, anaanza kujitahidi kufunga na nini. Allah subhanahu wa ta'ala mja huyu anampa kheri kama atadumu hivyo hivyo na atafanya toba nasuha, kwa maana toba ile ya ukweli kweli, akaacha sasa kweli kipindi cha swala akajilazimisha vizuri, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata akichukua miaka mmoja au miwili akafa na miaka 42, basi swala yake itahesabika ilikuwa ni nzuri, kwa sababu huko nyuma amemkosea Allah na Allah Mungu amsamehe. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu ambao wamekata tamaa kwa madhambi mengi waliyofanya na israfu kubwa waliyofanya madhambi katika nafsi zao, kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Na hadithi zimekuja nyingi ambazo zinathibitisha kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kama mja atamjia Mola wake ana madhambi sawa na mchanga wa bahari, bahari zote michanga ile, kila punje moja ni dhambi, basi akamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, Allah anasema mimi ninamsamehe wala ubali wala sijali. Kwa hivyo mja akirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naam, akadumisha sasa swala vizuri, basi biidhnillah akifariki swala yake itaangaliwa kwa muda mchache uliofanya na ni nzuri, ameswali kama Mtume alivyoamrisha iswaliwe, basi biidhnillah itakuwa sasa huyu mtu anaingia peponi, wala Allah hatakuwa ni mwenye kumdhulumu. Naam. Swali lake lingine alikuwa anataka kujua vile vile aliweka nadhiri kwamba afanyiwe, kwamba kama atarudi katika maasi basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanye lolote lile ambalo anaweza. Kwa kweli haifai Muislamu kujiwekea nadhiri nzito namna hii katika nafsi yake, kwa maana ya kwamba anajiapiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa mtu ambaye amejiapiza, manake ameapa kiapo cha namna hii, basi ni vizuri akafunga, akawalisha maskini 60. Kama akishindwa kuwalisha maskini 60, afunge siku 3. Kama akishindwa kufunga siku 3, basi awalishe maskini 60. Kwa hiyo atafanya hivi kwa maana ya kwamba kuleta takafara kile ambacho alikuwa amekiwekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah tabaraka wa taala awe ni mwenye kumsamehe. Na vile vile imekuja katika hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayeweka nadhiri katika kumtii Allah basi atekeleze nadhiri yake, na yule ambaye atakayetia nadhiri kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala basi asitekeleze nadhiri ile. Kwa hiyo ni vizuri mja ya kwanza kumwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwomba tu kuhifadhi, na wala usijiweke katika mitego mizito ya namna hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaweza kujikuta umeingia katika majanga makubwa. Naam, ndugu yetu Adam kule Kilombero alikuwa anauliza, je, inafaa kuzika makaburi katika sehemu ya nyumbani? Lina maelezo tofauti makubwa kwa wanachuoni kwamba si vizuri maiti kuzikwa katika sehemu ambayo ni maeneo ya majumbani, kwa sababu ni sehemu tukufu na ni sehemu ambayo inaweza kufanya mambo mengine, ibada fulani fulani katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni vizuri kwanza ikatengwa sehemu, ni vizuri watu wakatenga sehemu ikawa ni sehemu ya makaburi. Kwa hiyo kama ni familia alafu ikachukua kiwanja ikasema eneo hili itakuwa ni kwa ajili ya kuzika watu wetu au kuzikwa Waislamu, fabiha wa neema, ambayo ni jambo la Kheri hilo kwamba mtu amejitolea wakfu kwamba eneo hili ni eneo la makaburi, kwa sababu hukumu ya makaburi, sehemu ya makaburi na hukumu zake tofauti kabisa na maeneo ya majumbani. Tunachochelea katika maeneo ya majumbani ni kwamba inaweza watu wakawa katika sehemu za ibada, watu wakawa wanafanya ibada na ni eneo la ndani ya makaburi. Sasa unakuta ni eneo uwanja huu na nyumba yetu hii na ni eneo la makaburi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali kuelekea makaburi. Labda kama kutakuwa kuna fence, maana yake kuna ukuta umewekwa kabisa, inajulikana hapa ni mwisho wa eneo hili la nyumba yetu, huku ni eneo la makaburi. Au kama ni msikiti, eneo hili hapa ni la msikiti, kwa nje pale nje ya msikiti ambapo ni eneo la nje ya msikiti, na pembezoni umezungushwa ukuta na kuna ndani ya msikiti. Kwa hiyo ikiwa yako nje ya fence ya ukuta, hii hakuna tatizo. Lakini tatizo litakuja kama itakuwa ni ndani huku katika eneo la msikiti au ndani kabisa ya msikiti hii au eneo la majumbani. Kwa hiyo ni vizuri ndugu yangu Adam wa kule Kilombero, hilo eneo hasa likishatengwa namna hiyo, basi haijuzu tena kutumika katika mazingira mengine ya kimaisha kama vile kilimo tena kufanya hapo tena, au kujenga majumba tena, au kuja kujengwa msikiti au madrasa katika eneo la makaburi. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri kwa jitahidi ikapatika eneo kama la jumla ya Waislamu wote mkashirikiana, ikawa ni eneo la kuzikwa Waislamu wote, basi ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna ziaratul qubur ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wazuru makaburi. Sasa ikiwa ni nyumbani kwako, kuna baadhi ya watu wengine ambao ni wacha Mungu wanaweza kuwa wasije katika makaburi yao kwa sababu hawayajui, lakini eneo la makaburi ya watu wote wanakuja watu tofauti, na alhamdulillah wapo wacha Mungu, wapo wengine sio wacha Mungu. Kwa hiyo kuna dua Mtume amefundisha ile, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wal muslimina antum sabiquna wa nahnu qadimuna yarhamullahu mustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allahu bikum lalahikun. Sasa dua kama hii, kama ni makaburi ya watu wote, mtu amefanya ziara makaburi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu, basi itakosekana katika eneo lako ikiwa wewe umewatenga watu wao katika sehemu fulani. Lakini inawezekana katika baadhi ya vijiji watu wamekaa namna hiyo peke yao peke yao, basi unaweza ukatenga tu sehemu ambayo, lakini lisije ikatumika katika mambo mengine, isije kafika kipindi mkataka kulifukua lile kaburi ili ardhi itumike katika mambo mengine, kwa sababu inaweza kipindi kafika labda ukafikiria kuuza shamba lako matokeo yake una lile kaburi itakuwa vipi? Kwa hiyo muhimu ni vizuri itengwe sehemu kwa ajili ya kuwazika ndugu zetu katika imani. Naam, ndugu yetu Faraji wa Dar es Salaam anasema kuna wakati msikitini ameona au baadhi ya watu wakati wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam huku wanafuta nyuso zao. Jambo hili ni jambo la kisheria, tunasema hapana, halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wanaswali Allahumma salli ala sayidina Muhammadin, ala huku wanafikisha mikono Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huku wanafikisha mikono na kufuta nyuso zao. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivi, bali ni watu wamezusha katika mambo wanayofanya katika kuomba dua na wanafanya namna hiyo. Hata si tu katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu wengine wanaomba dua kabisa, tabana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, na dua nyinginezo nyingi, halafu wakimaliza mwisho anasema alhamdulillahi rabbil alamin. La, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba kwamba baada ya dua alikuwa anafuta katika uso wake, bali alikuwa tu akimaliza wakisema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo halikuthibiti hilo la kumsalia Mtume na kufuta usoni na dua nyinginezo vile vile. Na ndugu yetu Shani wa kule Kilombero, huyu alikuwa na swali lake, anauliza katika kusujudu kwamba inatakikana kuachwa paji la uso kuwa wazi, na hiyo imependekezwa na Imamu Shafi rahimahullah, lakini haijaja amri ya moja kwa moja inayosisitiza hilo, bali ni vizuri katika paji la uso likabaki wazi wakati wa kusujudu kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini kwa wakati mwingine watu wamevaa vilemba kama kina dada hivyo wamevaa niqabu, unakuta mtu anasujudu alafu niqabu ile inakuwa inafika kabla ya paji la uso halijafika. Lakini yote kwa yote ni kwamba si makatazo wala si kwamba swala yako itakuwa imekataliwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ameamrishwa, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha, nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba. Maana yake paji la uso akashika Mtume na pua yake. Na hichi ni kitu muhimu sana kuzinduana katika hilo kwamba kuna baadhi ya watu wanasujudu wanaweka tu sijida katika paji la uso, basi pua yenyewe inakuwa ipo juu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria akasema paji la uso na pua yake akaigusa. Kwa hiyo inabidi ukiweka paji la uso na pua na yenyewe inatakiwa iguse chini. Halafu hiyo ni moja. Mtume akahesabu mbili, maana viganja peke yake, sio mtu kusujudu mpaka na sehemu ya huku. Kwa hiyo Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, asujudu mmoja wenu kama mbwa, asikae hivi, bali anasujudu anaweka mikono yake namna hii, kwa maana ya kwamba vinagusa viganja. Kwa hiyo moja, mbili, tatu. Alafu na magoti ni 4 na 5. Alafu na ncha za vidole vya miguu vinatakiwa kuelekea kibla, basi vidole na miguu inakuwa mnaibana vizuri. Kwa hiyo mguu wa kulia unakuwa ni 5, 6, Na mguu wa kushoto inakuwa ni 7. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5 magoti, 6, 7 miguu, yani vile miguu vile vidole vya miguu na namba 7. Sasa inawezekana katika kusujudu huku kuna wakati mwingine mtu anaswali amevaa gloves. Kuna wakati sisi sote tumevaa kanzu kama hivi au suruali au gauni au baibui au nini. Unaona magoti nayo hayagusi moja kwa moja katika ardhi, yamezuiwa na nguo tunazovaa. Na hali kadhalika mtu anaweza kuwa amevaa socks, miguu nayo hali kadhalika inakuwa ndani ya socks na mtu anasujudu. Kwa hiyo kote huko ni kuna inakuwa ni ndani, nguo ipo ndani, mwili upo ndani, nguo ipo nje. Kwa hiyo vinasujudu vyote. Kwa hiyo katika hali ya uso hakuna amri aliyokuja kutoka moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikitaka kwamba paji la uso liwe wazi. Lakini vizuri kwa wale ambao pengine wanafunga vilemba vikubwa, kilemba kinakuwa kinakuja pengine mpaka kikubwa, ni vizuri akapandisha juu kwa sababu atapata tabu ya kusujudu. Lakini kina mama kama ni kabu tu na nini, haiwezi kuwa ni sababu ya kuweza kumzuia akawa ni mwenye kushindwa kusujudu vizuri. Lakini ni vizuri basi tunasema kama itakuwa amevua ni kabu yake alafu akapandisha kidogo, kwa sababu yuko na wanawake wenzie, basi au mwanamme kama kofia yake namna hii akaiweka kofia yake vizuri, sehemu ya paji la uso hili likabaki wazi, basi akawa ni mwenye kusujudu vizuri na kuondoka katika mashaka. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya hivyo, lakini hakuna katazo wala amrisho linaloonyesha kwamba paji la uso linatakiwa libaki wazi. Ndugu yetu Saidi wa Burundi alikuwa anataka kujua swala ya istikhara iko vipi na inaswaliwa namna gani. Swala ya istikhara maana yake ni swala ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukujalia kutatulia au kukupa ufunguzi wa jambo fulani. Kwa mfano mtu anataka kuoa, kuna mabinti pengine wawili ameona wote, anatamani mmoja wapo katika wao ni yupi nimuone huyu, akawa anataraddad, sasa akawa na wasiwasi. Basi anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaswali swala hii usiku ni vizuri, maana usiku ni wakati umetulia. Kwa mfano baada ya Isha au kaamka usiku, inaswaliwa rakaa mbili kama kawaida, tahiyatu rakaa mbili, wana swala ya haja, maana yake ni swala ya istikhara, ni swala ya kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ushauri akusaidie katika maamuzi ya jambo fulani. Inawezekana ni biashara, inawezekana kama hivyo ni ndoa, inawezekana ni katika jambo lolote ambalo la kheri unataka kulifanya na unajua ni lipi katika haya mawili uyafanye, unamtaka Mwenyezi Mungu ushauri. Kwa hiyo ni dua ambayo ukirejea katika vitabu vya fiqh vidogo vidogo tu utaikuta huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Saidi, utaweza kuiona na imekuja katika lugha ya Kiarabu na ni dua ndefu kiasi fulani. Ni kwamba unaiomba dua hii ukiweza, kama umehifadhi, utaiomba ukiwa ndani ya swala, kwa maana katika sijida zako zote nne unaweza kuiomba dua hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili akuweze kufanya wepesi. Lakini akasema kama mwingine hajaweza kuhifadhi, baada ya kutoa salamu unaweza kuwa unaisoma dua hii, basi ukaweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukusaidia kuweza kutatua hilo jambo. Angalia katika vitabu vidogo hata vya fiqh vya kawaida tu, hata katika simu zetu, ili ukiandika swala ya istikhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakujia na utakuwa ni mwenye kuitumia. Naam, ndugu yetu Mfaume wa kule Songea alikuwa anataka anaulizia kuhusiana na tatuu na masala ya udhu, kwamba kuna tatuu ambayo inachorwa katika miili ya watu. Na mimi nilipata kuona na ndio nilikuwa najiuliza ni nini hasa, lakini kumbe ni ile ambayo watu wanajichora, wengine wanajichora labda maua, kuna kama wengine wanajichora wanyama kama vile simba, wengine wanachora sijui tai kwenye mabega huku, kuna wanaume hivi, unaona, wengine sijui wapi. Alimuhimu, je, anauliza na udhu, je udhu unaingia? Tunasema kwanza hili ni jambo sio la kisheria, ni makosa kabisa Muislamu kujichorachora katika mwili wake vitu, haswa mwanamume. Wanawake wao wameruhusiwa hili katika kujichora, na ni sio tattoo, manake inakuwa ni zile hina ambayo baada ya muda zinakwenda kufutika, kwa sababu hizi tattoo mara nyingine nimepata kusikia zinatumia katika hali fulani ya maumivu, mna utobotobo wa mwili na maumivu yanakuwepo, baadaye kikauka basi ndio inarudi. Na wengine katika wataalamu nimepata kusikia wanasema inaweza kusababisha kansa. Kwa hiyo si vizuri kujiingizia maradhi hata kwa kutafuta urembo, na haswa kina wanaume. Wanaume hawaruhusiwi kujichorachora wala kujichanja chanja katika miili yao. Wamelaaniwa wale ambao wanachonga chonga meno yao, wanachora matatu, hayo ni michoro hasa. Na wengine kama hivyo wanachora mtu nyoka, sijui picha za wanyama mbalimbali, simba au vitu kama hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na akasema, ole wao wale ambao wenye kuchora viumbe vyenye uhai, wanakwenda wakijaribu kutengeneza Picha za viumbe kama viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaum al-qiyama wataambiwa vitie roho na watashindwa, watakuwa ni adhabu juu yao, waliyadhi billah. Kwa hiyo tujihadhari na hizi tatu. Lakini kama pengine mtu amejichora katika zama za ujahili, kuna mwingine amesilimu alikuwa hajui, kwa hiyo amechora katika ujinga wake, alikuwa katika ukafiri, amejichora hivi, sasa ameingia katika Uislamu, pengine ana tattoo fulani fulani katika mikono yake, katika viungo vya udhu, kama maeneo haya pengine amejichora namna hii, je, udhu wake unakubalika? Naam, udhu unaingia, kwa sababu asili ya kila kitu haiweki tabaka, haiweki koti fulani ambalo kama vile zile rangi za kucha. Kuna kina mama ambao wanapaka rangi za kucha zile ambao baada ya muda zinabanduka mpaka inabaki nusu nusu, mwisho inakusha yote. Tofauti na hina, hina hii haiweki tabaka, kwa hiyo hii udhu wake unakuwa mzuri. Kwa hiyo hata zile hina wanazochora kina dada na hazina tabaka au hazina coat juu yake, hizi ni zinajuzu na udhu wake mtu ni sahihi. Lakini itakapokuwa kuna kitu kama hizo rangi za kucha, basi hizi zinazuia udhu kuingia katika mwili wa huyu mtu, kama kina mama hivi au kama kina baba nao wanaweka vitu kama hivi, inakuwa udhu wake hauingii. Kwa hiyo kama tattoo inakamatana na ngozi na kujaribu kuitoa, unatoa ngozi, basi hii maana yake imekaa kama vile ni hina ambayo wanajichora kina dada, basi hii udhu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala anakuwa mtu anapata udhu. Lakini kwa wale ambao pengine wamesilimu na ninavyosikia inawezekana tattoo za kama mtu amechora kichwa cha simba na picha ya mnyama fulani nyoka, basi ni vizuri akaenda tena kwa hao masonara au sijui ni watu gani, waende kuiharibu ile kile kichwa, ile picha, ile tattoo isibaki katika hali yake ile ile tangu kama alivyotoka katika ujahili na sasa ameingia katika Uislamu, ajaribu kuifuta angalau kile kichwa tu, apoteze kwamba hii ni picha ya mnyama na sura yake ni hii. Kwa hiyo ni muhimu, kwa sababu madhara yanakuwepo na maumivu makali yanakuwepo, basi hatumruhusu tena akajiumiza, kujaribu kuifuta yote akaiharibu haribu sana kiasi ambacho akajiumiza, hii itakuwa ni kumuumiza. Kwa hiyo alete istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, afanye tu ile kiasi cha kuweza kuharibu ile picha ya yule mnyama. Ndugu yetu Saidi, naam, hapana, ndugu yetu Ummu Yusuf wa Iringa alikuwa anasema kuna swali moja aliuliza, anasema wiki iliyopita kuhusiana na masala wiki hii iliyopita, nafikiri alisema Jumatano, hakupata majibu sababu kipindi kilikwisha, lakini inshallah pengine leo tutapatia nafasi, na ni swali zuri kwa maana anasema kwamba ukisikia sauti ya jogoo basi omba fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukisikia sauti ya mbwa au ya punda basi taka hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sahihi kabisa. Naam. Kuomba fadhila za Allah, Allahumma inni as'aluka min fadlika, yani unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba Allah katika fadhila zako. Na fadhila za Allah ni nyingi, maana ni katika neema za Allah zote ni fadhila, kwamba afya nzuri, watoto wazuri, mume mzuri kama ni mume au ni mke mzuri, riziki iliyokuwa ni nzuri, pumzi iliyokuwa ni nzuri, yani familia iliyokuwa ni nzuri, maisha yaliyokuwa ni mabora, nyumba nzuri, magari pengine katika maisha haya ya kidunia, nipe kheri kubwa. Na fadhila ya mwisho na kubwa kuliko yote ni pepo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah unaposikia sauti ya jogoo, maana wale jogoo kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawaona malaika. Kwa hiyo wakiona malaika nao wanalia vile katika kuamsha waja kuamka katika swala za alfajiri kama hivyo, kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana yake wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni khairi hiyo imeona malaika, basi na wewe unaunganisha hapo hapo, unamwomba Allah fadhila zake. Kwa hiyo unasema Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma mimi nakuomba Mwenyezi Mungu kwa fadhila zako unijalie fadhila nyingi ambazo unazo ambazo zitanifaa mimi na zitakuwa ni shari juu yangu. Maana ujilinde kwa Allah, wakati mwingine sio uombe fadhila zote, kuna nyingine zitakuwa ni shari juu yako. Kwa Mwenyezi Mungu naomba unipe fadhila ambazo zitakuwa ni kheri kwangu mimi, kwa kusikia sauti hiyo ya jogoo biidhnillah. Na vile vile ukisikia mbwa au punda, hawa wanawaona mashayatini kama ilivyokuja katika hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mkisikia sauti ya mbwa, na hasa wakati mwingine kuna sauti tofauti za mbwa, kuna ile ya kubweka ya kawaida na kuna ile ya kuvuta, mtu mbwa anavuta sauti juu, na punda ile sauti yake ya kawaida ile ile ya kulia punda. Basi hawa wanakuwa wanaona mashayatini. Basi tafuteni hifadhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kusemaje? Allahumma inna na'udhu bika min ash-shayatin, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Dua hii manake unajilinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa upande wake, unamwomba kuhifadhi na hawa viumbe mashayatini ambao hawa mbwa wanawaona na wasilete shari kwetu sisi, walhamdulillah. Ndio maana hata wakati mwingine wanasema adhana alfajiri ikitoka, basi na mbwa nao wanakuwa wanabweka katika maeneo fulani. Hata nimekutana na mtu mmoja, mzee mmoja Mkristo, ananiambia ni kwa nini lakini hawa mbwa wakisikia adhana basi wanaanza kubweka na kulia.
Ni sahihi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapoadhiniwa mashayatini wanatoka mbio huku wanatoka na upepo, wanakimbia kabisa, kukimbia katika kutoka eneo la msikiti na kwenda kupotelea huko mbali. Kisha baadaye adhana ikimalizika wanarudi kidogo kidogo, ikikimiwa tena swala wanakimbia, na baada ya kukimbia ikimalizika ikama wanarudi tena kidogo kidogo katika kujaribu kuingia misikitini. Sasa kama kutufitinisha, maana yake mtu unakuwa unawaza mambo ambayo pengine ulikuwa hata uyakumbuki, unaanza kuyakumbuka. Lakini mtake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, unakimbia tena. Alimuhimu kuna shetani mmoja anaitwa Khinzab kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu naye ndio anakuwa karibu zaidi kujaribu kukukumbusha katika yale ambayo ulikuwa umeyasahau ndani ya swala, ili uweze kufikiria mambo mengine, uhame katika swala. Hii yote ni kwa sababu wakati mwingine mtu anaswali na mawazo mengi kwa sababu anasaidiwa na huyu shetani Khinzab. Kwa hiyo ni vizuri ukajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka umakini katika ibada yako ya swala ili ujue kile ambacho unakizungumza. Kwa hiyo utaomba namna hiyo fadhila hizo biidhnillah, ukhti Ummu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia na atukubalie sote. Ndugu yetu Hassani wa Kilimanjaro alikuwa anataka kujua kwamba kuna msikiti anasema jirani hapo kwake ambao anaswali siku ya Ijumaa wanaleta kunuti. Akaishangaa tena kunuti hii ni vipi, na kuna ile alfajiri ambayo nayo imekuja katika swala ya Ijumaa. Iko namna gani hii? Kwa hakika watu wengi hawaelewi kwamba kunuti ni jambo la kisheria, ni jambo la kisheria, lakini lina taratibu zake ameleka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lina maana mbili kubwa. Kwa haraka ni kwamba kunuti ni ibada, lakini haikuthibiti moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ile ya kuomba dua moja kwa moja kwa sala ya kila siku labda ya alfajiri au kila siku Ijumaa, la, hii itakuwa ni uzushi. Lakini kuna kunuti kwa maana ya am, ni ule unyenyekevu wa maana ya ibada zote, hata katika kuzungumza, unyenyekevu wako katika kuzungumza umo katika kunuti, kwa sababu Mama Maryam alayhi salam, Allah anamsifu anasema wakanat minal qanitina, alikuwa ni mwanamke mwenye kufanya kunuti, sio alfajiri wala sio Ijumaa, bali maisha yake yote. Na Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anataka katika swala zetu waqumu lillahi qanitina. Kwa hiyo tusimame katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Kwa hiyo kunuti inaweza kupatikana katika swala za witri usiku au mwezi wa Ramadhani zinafanyika, lakini si siku ya Ijumaa. Huu utakuwa ni uzushi ambao wanaofanya msikiti wa Odessa. Wewe ufanye nini ukisimama katika msikiti kama huo? Basi wewe ni kusimama tu vile vile kama unaendelea na swala yako, manake wao wananyanyua mikono wanafanya kunuti yao ya uzushi. Wewe unakuwa umetulia katika swala yako mpaka watakapomaliza wakaenda kusujudu, unakwenda kusujudu na wao, kisha wakitoa salamu imamu na wewe unatoa salamu. Ndugu yetu Muhammad wa Saudi Arabia alikuwa anataka kujua, mashallah, kutoka Saudi Arabia, alikuwa anataka kujua pengine mke wake anamshauri haswali au anaswali pengine alfajiri, adhuhuri aswali, alasiri aswali, siku nyingine haswali kabisa, amfanye nini? Mke kama huyu ni nasaha, kaa naye na nasaha, mleze umuhimu wa swala na yule ambaye haswali adhabu yake ni nini na siku ya kiyama itakuwa namna gani, na madhara ya kuacha swala, kama tulivyoona swali la ndugu yetu aliyopita kwamba swala ndiyo nguzo katika nguzo ya Uislamu na swala ndiyo kitu ambacho ataulizwa mja siku ya Kiyama. In awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, kitu cha kwanza atakachoulizwa mja siku ya Kiyama ni swala. Fa in salahat salahat sairu amali, ikitengamaa swala yake basi matendo yake mengine yote yatakuwa ni mazuri, na ikiwa fa in fasadat fasadat sairu amali, na ikifasidika swala basi na matendo yake mengine yatakuwa yamefasidika. Hata kama alifunga vizuri, alitoa zaka, alihiji, yote yanaharibika. Kwa hiyo mueleze hivi, na baada ya muda inshallah biidhnillah akitengamaa akawa na swali, alhamdulillah, huyo endelea kuwa naye. Akiwa hataki mchape kidogo. Mtume anafundisha kwamba tuwatandike, fadribuhunna, wapigeni, kama maana ya kipigo cha watakul waja, msiwapige usoni, pigeni katika maeneo mengine katika kumwadabisha. Ikishindikana fatafuta fabahathu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, tafuteni hakimu pande zote mbili, mkae muweze kujadili jambo hili ili suluhu iweze kupatikana. Ikishindikana, mwisho wa siku talaka moja na bado anabaki kwako, eda ikimalizika anaenda kwao. Ikiwa ndani ya eda, zile eda inaendelea, akaweza kutengamaa, akaomba msamaha kwa mume wake, akarejea vizuri, alhamdulillah, akaanza kuswali vipindi vyote, alhamdulillah. Basi hiyo ukamkutana mkaingiliana, eda imemalizika na ni mkeo anaendelea vizuri. Lakini akiendelea na jeuri yake na hataki kuswali, basi mwisho wa siku ni talaka yake, eda ikimalizika anakwenda kwao. Kwa sababu jambo la msingi katika, hakuna jambo baya katika walioliona masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baya kabisa kuliko kuacha swala. Kwa hiyo tariku swala ni mtu mbaya katika familia, katika jamii, anaharibu mazingira kabisa. Na swala letu la mwisho ni kutoka kwa ndugu yetu Faraja, aliongeza swala lake, anasema je, ni swali lake hili Nimelinukuu vibaya, sikuweza kulifahamu vizuri tena nimelisahau, alhamdulillah. Basi inshallah mara nyingine tukipata nafasi Sheikh Faraji, basi inshallah utaniuliza kwa mara nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza masala yetu kwa siku ya leo, mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kingine kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kumaliza, tunawatakia kila la kheri kwa wale wote ambao wameweza kupiga simu na kutuuliza maswali mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri, tuweze kukutana katika siku nyingine. Mpaka tutakapokutana tena kwa mara nyingine, tunasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.